Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa kumali
Eh? Yaani kama kuna timu hazijala zikashiba zinakula chips yai. Oya, kubabuliwa goli 5 goli 6 ni kawaida. Sio timu ndogo ndogo, hata hizi giant ambazo zinaita giant. Kwa sababu mfano wewe mtu umempita Baka unategemea nini? Mpanzu amempita Baka sasa hiyo au ni Maema amempita Baka. Anafanyaje?
Swali langu mimi la mwisho.
Mchezaji kocha leo hakutaka kabisa eti kwamba mchezaji fulani acheze dakika sijui 45 sijui dakika 70, kila mmoja apate nafasi ili watu waweze kuona, na of course tumeona viwango vya wachezaji waliosajiliwa awamu hii.
Binafsi wewe umeona nini?
E bana, nimeona kitu kipya. Unajua Simba walikuwa wanakosa depth kwa maana upana wa kikosi. Kwa maana wachezaji ambao walikuwa wanaanza last season wale wale wanaoanza ndio unaona quality yao, performance yao. Wakichoka ukiangalia nje huoni kabisa nani anaenda ku replace nafasi. Mfano Jean Charles Ahoua last season alikuwa hata akifanya makosa, kocha akiangalia bench, nani anaenda ku recover, nani anaenda kuchukua ile nafasi, nani anaenda kufanya zaidi ya Jean Charles Ahoua. Mwisho wa siku Jean Charles Ahoua anafanya utoto sometime, akiangalia bench anaona nani yupo ambaye anaenda kunisumbua, Balua sijui nani. So this time kocha amewaweka wote wawili sasa wavurugane pale, yeye na Neo Maema. Lakini Jean Charles Ahoua akizingua, Maema akiambiwa kaa bench, au akiangalia nje kuna Neo Maema, unaona vile atafanya utoto, atakosa goli kama alivyokosa kule Zanzibar, alafu anacheka. Oya, Simba amekamilisha kila eneo. So to me nafikiri awamu hii ni wao wenyewe washindwe kuchukua mataji, washindwe kuleta uchangamoto. Kama last season Simba ilikuwa na kina Deborah Fernandez, kina nani yule Okejepha, bado akatumika wachezaji wale back to back na bado akaleta changamoto. Yanga anapumulia mashine dakika za mwisho. Simba anataka kuchukua ubingwa, anapoteza zile sare tatu ya Azam, ile ya Coastal Union na Fountain Gate anapoteana. Lakini kama sio zile sare, Simba alikuwa anachukua ubingwa mapema hata kabla ya dabi. So awamu hii kikosi kimekuwa kipana. Angalia Musa Pinpin Kamara katika zile goli 11 Simba alizoruhusu, 8 zilitoka kwenye mikono yake, alifanya uzembe last season. Sijui unaelewa. Goli mbili za Coastal Union alikuwa anasogea na kama center back. Ananogewa na yeye anapanda juu kwa sababu ni sweeper. Akafungwa mechi ya Azam FC hapa kwa uwanja wa Mkapa, goli mbili zote makosa alikuwa ya kwake Jibril Sila, baadaye Zidane Sereri anapigiwa pasi ndefu na Faisal, tayari ameshapoteza control, lakini bado Musa anasubiria, anadesha alafu anarudi. So this time akiangalia nje kuna mtu, kuna lijini linaitwa Yakubu Suleiman. Wewe uliona Yakubu balaa alilofanya leo, ameingia anakutana na moto mmoja unapigwa, Austin Odhiambo the Rolls Royce anafanya punch ya maana sana. Akashindwa kabisa kuwapa hata goli la kufutia machozi wale nani Gor Mahia. So to me sajili zilifanyika bora. Angalia eneo la kushoto, Anthony Mligo. Watu walikuwa na leta vitu.
Bara hapo hapo Pasco. Huyu Mligo bwana mdogo ni mlisi sahihi wa Shabalala. Wana Simba wanasema wameshaanza kumsahau Shabalala kwa mechi moja tu.
Sasa wewe sikia nikwambie kitu. Unajua kuna wakati msiwape wachezaji pressure. Mchezaji kama Mligo sio wa kuanza kumpa pressure ya Shabalala. Mwache Shabalala aondoke kwenye vichwa vya wachezaji wote kwa sababu Shabalala amefanya mengi sana ndani ya Simba of course.
Of course.
Na he's a great player. Paka leo yuko pale Yanga, si ndio? Bado ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, tunaona ubora wake. So Shabalala bado ataishi kwenye vichwa vya wachezaji wengi sana kwa quality performance aliyoonyesha katika misimu yote. So Mligo usiseme kabisa na usifanye comparison ya Mligo na nani?
Na Shabalala.
Na Zimbwe, lakini anaweza akawa better zaidi ya Zimbwe. Trust me. Mzimbwe ana yes.
Mligo?
Mligo kwanza wewe usimemwona leo amecheza pale. Unaweza ukasema kama alishakuwepo ndani ya Simba misimu miwili hadi mitatu.
Of course, kumbe ndo mechi yake ya kwanza kabisa.
Bwana mdogo anacheza kwenye ule umati. Mimi nitegemea labda atafanya fiongo, atapiga pasi hazifiki, atakuwa anagusa mipira touch zake mbovu. Oya umati wa watu full house, watu 60,000 na kitu. Bwana mdogo anapokea mali, anapita katikati ya watu, anapiga cross na overlap kama Kambale. Kuna wakati nilikuwa nasema huyu Mligo au namwangalia Henderson, jamaa mmoja anaitwa Robertson wa Liverpool.
Of course.
Andy Robertson. Hey, alikuwa anapanda anarudi alafu anapiga cross. Bwana mdogo alisababisha kuna muda aliingia ndani anataka kupiga cross ndani ya box, akafanywa foul ndio ikapigwa ile na Jean Charles Almanusa itoke goli. So ukiangalia bwana mdogo ana vitu vingi sana. Kwanza ni skillful, kingine energetic kwa maana ana nishati, achoki. Zimbwe kuna muda alikuwa anachoka. Alikuwa anakata nini?
Moto.
Moto, lakini Mligo anaweza kucheza dakika 180 na bado akawa kwenye ule ule ubora wake. Kwa hiyo ana talanta hali ya juu sana, ananyumbulika, anapanda, anashuka. Zimbwe alikuwa akipanda anachelewa kurudi, watu wanapita kwenye uchochoro anafunga. Lakini Mligo ataenda, akiona hatari ile pale anarudi kwa sababu ni kijana mdogo, bado anautaka mchezo. So one of the best signing. Na ninaona akipewa msimu wa kwanza huu hapa wa kuweza kusafisha bahari, unajua sasa hivi anasafisha bahari. Msimu unaofuata ndio utamuona Mligo unaomtaka wewe.
Bana Nabi Kamara. Bana pale katikati bana.
Hey, ananikumbusha marehemu Patrick Mutesa Mafisango.
Si hatari.
Oya, huyu jamaa unajua Zimbwe ameondoka, kuna watu wakaingia.
Balaa jipya hili.
Kuna muda unaambiwa ondoka, alafu tuone watu watakaokuja ni watu aina gani.
Of course.
Simba walikuwa na haha kupata fullback ya kushoto. Walikuwa wanahangaika sana. Utafuta yule beki wa Al Hilal akamkosa, wamepata huyu Nabi Kamara ambaye leo amecheza namba 8.
Anasusa.
Umeona pasi anazopiga na mguu wake wa kushoto. Alikuwa anapiga diagonal pass, pinpoint pass, penetration pass. Yaani ana utulivu. Yuko very calm, alafu yuko humble. Alafu uchukui mali kizembe kwenye miguu yake. Anacheza nafasi zaidi ya tatu. Anacheza fullback ya kushoto kwa ubora sana. Anacheza namba 5 na namba 4 vizuri, alafu anacheza namba 6, anacheza namba 8. Sasa huyu ni mchezaji au jini?
Of course.
Simba amesajili jini ya mchezaji yule. Kaka, ninakwambiaje? Yule Nabi Kamara atakuja kuambia watu kuna wachezaji wapo Afrika hii, lakini kuna watu hawana jicho la kuwaona wachezaji.
Pasco, mechi ya tarehe 16 ndio itatupa taswira kwamba ni Simba ya aina gani tena.
Awamu hii waamuzi kama watakuwa hapa nyumbani wajipange. Kama watakuwa hapa nyumbani wajipange. Hii Simba imekamilika.
Simba inajitosheleza.
Kwa sababu ukiangalia pale juu kuna mtu kama Jonathan Sowah, kuna mtu kama Selemani Mwalimu, kuna mtu kama Dese Mukwala.
Dese Mukwala.
Yaani Soa akikukosa Mukwala yule pale striker Dese.
Ndio kilichokitokea leo.
Akikukosa Mpanzu nani yule pale.
Friji, mzungumzie Rushine The Rock kwa walau dakika moja.
Ehe. Haya. Dakika moja inatosha eh? Bana, kuna mmeshawahi kumuona Thiago Silva? Nani amewahi kumuona Thiago Silva kwenye ubora wake?
Ndio Rushine De Reuck.
Oya, sio ndio, hapo cha dharau.
Kama
Oya. Ameuliza swali baya. Rushine De Reuck bana. Umeshawahi kumuona Thiago Silva? Namna ambavyo alikuwa anapiga long pass zinafika. Alivyokuwa mtulivu miguuni. Aerial balls, namna ambavyo alikuwa anawini mipira ya juu. Superb, fantastic. Mnamkumbuka Sultani Siji Pasco wao wa Simba alipokuwa wa moto. Anapiga mita 30 pasi na inafika kwa watu, sio? Yule jamaa akiwa hana majeraha utamfaidi sana. Akiwa hana mpira utamfaidi, akiwa na mpira utamfaidi. Sasa Rushine anapenda kutumwa. Bana, naombeni mnitume mimi nikahangaike na mtu yule na mudu.
Of course.
Austin Odhiambo paka kuna muda akawa anaomba maji. Alikuwa anafuatwa. Yaani Rushine anapenda sana mtu ambaye anakapara. Mtu anayekuja anataka aingie uvunguni achukue mali, anataka afanye undava.
Of course.
Ile ndo aina mabeki wanaotakiwa. Kwanza anavutia. Hata akivaa jezi wasema hii kweli mchezaji, beki mrefu, energetic, alafu hakubali kupitwa kizembe. Yaani ni beki ambaye ukipita tu mbele yake anatamani aje amalizane na wewe na ana take risk lakini afanye makosa. So ni bonge moja la usajili.
Friji Bovu, mashabiki wana kawaida ya kujivunia maeneo kwenye timu yao kwamba eneo fulani wao ni
Lina hatari sana. Alassane Maodo Kante, Fabrice Ngoma ameondoka, lakini tayari kuna mbadala wake umepatikana. Anapiga pasi, anakaba nafasi, anaachia, hafanyi makosa. Eneo la kutoka kati kwenda mbele ni la hatari kwa sababu Elie Mpanzu wa moto, Kibu wa moto, Neo Maema wa moto, Jean Charles wa moto, Jonathan Sowah wa moto. Yaani awamu hii akikukosa Soa anakupiga Mpanzu. Akikosa Mpanzu anakupiga Neo Maema. Akikosa Neo Maema Dese Mukwala ule pale. Oye, kumekamilika sana katika eneo la safu ya ushambuliaji. Last season wachezaji watatu tu walifunga almost karibia goli 60 na kitu. Lakini this time wameongezeka, ubora umeongezeka. Sasa kwangu naweza kaamini kwamba katika eneo la ushambuliaji Simba inaweza ikawa threat sana katika msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kichwa unaanza unashika kichwa, mama we.
Unajua nyumba ishaungua.
Nyumba imeungua. Mfano Simba kuna mtu alikuwa anaitwa Chef Ondo Malone. Akipitwa tu unajua tayari. Lakini Wilson nangu akipitwa una enjoy kwa sababu jamaa ananepa kama kambale. Anaenda na zamo vunguni, anachukua mali, anarudisha, watu wanaondoka. Oya umeona shughuli ya fullback ya kushoto. Nilikuwa nawaambia watu, unajua watu mpira wanaongea juu juu. Nilikuwa nawaambia watu kwamba kuondoka kwa Zimbwe kunaleta mwanya kwa mchezaji mwingine mzao wa kuonekana. Unajua ukikumbatia mchezaji kwa muda mrefu mwisho wa siku atakuharibia, kwa sababu Zimbwe kuna kipindi alikuwa anaharibia. Akikimbizwa kidogo, unakumbuka alifungwa na Azam.
Anafungwa na Azam.
Faisal alipiga pasi ya mbali sana, inamkuta bwana mdogo Zidane Sereri. Zimbwe anamchungulia tu, mtu anaondoka hivi yani. Anamwona mwizi anachukua mali anaondoka, anamwacha, anamsindikiza. Kwa pengine hata yeye Zimbwe alichangia Simba kutopata matokeo ya ubingwa msimu jana. So angalia Anthony Mligo, bwana mdogo, energetic, mtoto ambaye ana energy, nishati ya kati, anapanda, ananepa, anapanda na kushuka. Wale wanasema ball dancer. Unajua ball dancer ni yule aina ya fullback ambaye kipindi kile Mwalimu Kashasha alikuwa anakuambia ana accelerate, anateleza, ananyumbulika, anapanda na kushuka.
Ananyumbulika.
Watu wanasema kitaalamu mchezaji ana flexibility, kwa maana ana unyumbulikaji. Unaona flexibility ni kunyumbulika.
Kwa hiyo wote wamekamilika. Sajili zilizofanyika zote ni bora. Angalia pale katikati, leo Hamza amecheza. Jamani, watu walisema Hamza mzito kwenye timu ya taifa Tanzania. Lakini niwaambie Hamza kilichomkosti ule mwamba bwana alikuwa amepata majeraha. Tena alipata kule dhidi ya Berkane. Mimi nilikuwa Misri ile. Mimi nilikuwa Misri, nilikuwa nani Morocco. Alipata alifanywa foul, ilikuwa ni Morocco. Tangu alivyoumia hakurudi kwenye ubora wake. Ameitwa timu ya taifa akawekwa namba 6 akiwa bado ni mzito, hajakata weight yake. Watu wakaanza kusema oh, hafai kucheza, lakini yule alikuwa anacheza namba 6 before, kabla baadaye hajapewa nafasi ya kucheza kama center back. Leo umeona amecheza namba 6 brother, alikuwa anapiga pasi zinafika, na afu ni kijana ambaye ni mtulivu sana, hana papara, kafunga goli, kapiga bonge moja ya ndoo.
Na ametufungulia leo. Na ametufungulia leo.
Uliona ile lakini au ukwepo
Yaani yule nilihisi kama yuko Sergio Ramos pale.
kama Ramos.
Yaani nilihisi kama ni Ramos pale.
Sasa wewe umeona Ramos eh? Goli la katili sana amefunga. Haya, angalia aliingia Lassine Maodo Kante. Sasa wao jamaa Young Africa walimchukua jamaa anaitwa Musa Balakonte.
Ala hivyo Bala Conte.
Simba akapiga chenga ya mwili, wakaenda kuchukua Lassine Maodo Kante.
Walichanganywa na moja tu la Kante.
Katili yule. Hivi unamkumbuka Putin?
Ya.
Putin unamkumbuka?
Putin namkumbuka vizuri.
Sasa huyu asababishi achezi rafu.
Wewe anatoa pasi.
Anapiga pasi fulani zinaitwa diagonal pass, pinpoint pass, penetration pass. Naongea mambo mazito hapa.
Ni mpaka nahisi kama tetemeko linapita hapa.
Vitu vikubwa hivyo. Hivyo vitu vikubwa hivyo.
Vitu unavyovishusha bwana, kama nyumba ingekuwa bati lake limeezekwa vibaya, bati zingeenda kwa jirani.
Hivyo vitu
Unaona mambo hayo?
Unashusha vitu vizito sana.
Yaani jamaa anakupigia diagonal pass ni zile pasi ambazo ukipiga ule mpira unazunguka huko unatua. Pinpoint ni zile pasi ambazo Aucho lazima utoe maua yake. Aucho alikuwa anazipiga sana hizi. Anapiga zile pinpoint pasi ambayo inazunguka fulani hivi, inatengeneza umbo la pia, alafu inamkuta mtu anatulia. Lakini pia ni mtulivu, hakubali kupitwa kizembe. Angalia ubora wa nani sijamgusa kwa wachezaji wa kigeni waliosajiliwa. Nani sijamgusa?
wote umewagusa kwa asilimia kubwa.
Nani? Eneo la ushambuliaji Jonathan Sowah leo kocha alimchezesha kama namba 10 fulani, yani namba 9 uongo. Sijapenda namna ambavyo alichezeshwa, kama alicheza namba 9 kivuli. Niliona mara nyingi alikuwa anafanya mikimbio nje ya 18, hajafanya kuingia sana ndani ya box, lakini ni mchezaji hatari mno. Issue ni kwamba kocha leo amewachezesha creative midfielders wawili. Wewe unachezesha Jean Charles Ahoua na Neo Maema, alafu unategemea umuone kwenye ubora wake huyu nani Jonathan Sowah. Sababu mipira mingi ilikuwa inachezwa na Ahoua lakini pia na Neo Maema. Mipira michache inamfikia Jonathan Sowah, lakini alionyesha ubora wake, tumeona amefanya kazi nzuri. Sasa huyo Mukwala Dese, hilo ni striker ambalo alizungumzwa. Lenyewe one mistake one goal linafunga. Budo Mutale, one of the best player. Akiwa na mpira utamuenjoy, lakini Budo Mutale anapaswa kuboresha passing yake.
Ya, leo amepoteza nyingi.
Leo amepoteza pasi nyingi of course. Na nafikiri ni kwa sababu hakupata game time. Ndio kwanza wanaingia kwenye mfumo. Lakini kwa kikosi, niseme tena, kwa kikosi ambacho Simba wamekipata, Ladack Chasambi hamjaniambia. Jamani, kwa nini mmemsahau Ladack Chasambi?
Leo kacheza fullback.
Chasambi.
Mnatakaje kwanza nyinyi?
Leo kacheza fullback.
Chasambi, unajua leo nikawa nahisi kama Lucas Vazquez wa Real Madrid baada ya Madrid kupata shida ya beki namba 2, basi akawa anamchezesha Lucas Vazquez na anakwenda kuchukua mataji makubwa. Sasa nimeona kuna mtu amezaliwa upya, Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu.
Vasquez. Oya, wanakuambiaje kwamba Mungu akunyimi akupi vyote. Sasa huyo Ladack Chasambi, Shomari Kapombe amepata changamoto. Kwa sababu tulikuwa tunaona Kapombe akichoka au akiumia, David Kameta Duchu hawezi kuvaa viatu. Lakini oya Chasambi ananyumbulika, ulikuwa unaona anapanda na kushuka, alafu anapenda sana kuingia miguuni.
Mwambie kwanza alitoa ile assist.
Assist ile aliyotoa ni nani? Ni Chasambi. Ni fullback ambaye sasa hivi mimi namuita fullback kwa sababu ni wa kisasa.
Unaweza kusema Alexander Arnold.
Huyu mwingine ameongezea Alexander Arnold. Ameongezea Alexander
From Madrid.
Arnold.
Arnold.
Mimi nilirudisha kwa Lucas Vazquez kutokana na nafasi wanazocheza.
Wewe ulisema Lucas Vazquez.
Chasambi anacheza kama winga. Vazquez pia alikuwa anacheza kama winga.
Baadaye akarudishwa
Lakini baada ya Madrid kupata shida kidogo, akamrudisha hapa chini akafanya kazi kubwa sana.
chini. Sasa haya Chasambi sasa amepata namba ya kucheza. Unajua kwa sababu gani? Kapombe age, lakini pia Kapombe akitumika sana, makosa pia yanakuwa mengi. Kwa kuna muda Kapombe anahitaji msaada wa kupumzika. Mechi kama 2 au 3 au 4, Kapombe anapaswa kurelax. Akae na Mama Esther, akae atulie, afanyiwe massage, ale asubuhi, mchana na jioni, aoge, aende akafanye swimming pool, atulie, akandwe kandwe, apewe kazi Ladack Chasambi. Hafanyi makosa yule bwana mdogo. Kwa hiyo point yangu ni kwamba sasa hivi kocha akiangalia benchi anaona watu, akiangalia ndani anaona watu. Kwa hiyo kila eneo Wamekamilika. Sasa hii ni Simba ya ubingwa brother, Simba ya maziwa na asali imerejea. Wewe uamini?
Mimi naamini kabisa kwa sababu jinsi timu ilivyokuwa na flow ni tofauti kabisa na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita back pass zilikuwa nyingi, unaona bwana.
Watu utapasuka. Yeah. Naam. Pasi tatu, pasi nne, watu wananyang'anywa mpira.
Lakini sasa hivi watu wanakwenda wanaondoka, wanasema kabisa hapa wanaondoka. Na hata tuwasifu na Gor Mahia pia wametupa game nzuri, tumewafunga goli 2, lakini wao walikuwa na mpira sana.
Hao watu sana sana. Gor Mahia sio mchekea.
Yeah.
Gor Mahia sio mchekea, ni timu nzuri na of course ni timu ambayo imeenda kuwapa Simba challenge tamu. Itawafanya Simba akapumzike siku ya Jumanne wanaenda kucheza na watani wao. Na naona kabisa Simba wa Mui hawatataka masiara. Kocha amesema ni msimu wa makombe, na ili upate kombe kwanza lazima umdhoofishe nani? Umdhoofishe mtani wako. Kama hujamfunga mtani wako ni ngumu sana, kwa sababu mwisho wa siku ili upate ubingwa inaweza ikawa inahitajika pointi 3 tu au pointi 1. Sasa nani unapata kwa nani? Lazima uhangaike na mtani wako. So kama ni timu sasa hivi Simba wanayo ya kwenda kucompete, kwa sababu ukiangalia nje kuna wachezaji, ndani kuna wachezaji. Kocha ana vikosi hadi vitatu. Mfano kikosi cha kwanza unaweza kaanza na Musa Kamara, Kapombe, Nabi Kamara, ukatia Rushine Derako, ukamtia na Chamou Karaboue. Juu ukamweka Kagoma na Alassane Maodo Kante, mbavu moja ya kulia, winga moja akala Mpanzu, nyingine akala Kibu, alafu pale ukamweka Jean Charles Ahoua, akamaliza mtaalamu nani? Jonathan Sowah. Hiyo ni kikosi cha kwanza kilichokamilika. Mbona mpigie makofi hicho kikosi? Kikosi cha pili, Yakubu Suleiman, Ladack Chasambi, Anthony Mligo. Bwana mdogo Wilson Nangu anasimama na Abdulrazak Hamza. Namba 6 anakula bwana mdogo Semfuko Charles Daudi, anacheza na Morris Abraham. Winga moja anakamata bwana mdogo pale nani? Anachukua nani winga? Sijamtaja nani mwanzo. Elie Mpanzu nilimtaja?
Kumtaja kabisa kibisawala.
Mwanzo sijamtaja Mpanzu. Acheni masiara.
Hujamtaja kibisawala.
Nilimtaja Kibu na nani?
Hujamtaja, yeah, hujamtaja kitu na kweli.
Nilimtaja bwana. Tumweke mbavu moja Joshua Mutale, nyingine kule sasa tumtie digidigi nani? Tumweke huyo Ladack Chasambi, kwa sababu upande ule inabidi tumweke sasa nani bwana mdogo ule nani yule? Kuna bwana mdogo mwingine Duchu. Alafu Chasambi tumweke winga moja, alafu ile winga nyingine tutie nani? Tutie Joshua Budo Mutale. Namba 10 pale tutie Neo Maema. Alafu namba 9 tutie nani? Selemani Mwalimu. Akai mtu hapo. Kwa Simba ana kikosi cha kucheza leo na kesho na kesho kutwa, ana vikosi vitatu vilivyokamilika. Kwa hiyo tuwapongeze, tumpongeze Mohamed Dewji. Amekubali kumsikiliza mwalimu alikuwa anataka kitu gani, na of course mwalimu ameenda kufanya sajili. Awamu hii hakukuwepo machawa bana. Kwamba eti oh, watu wazunguke nyuma wafanye usajili. Awamu hii ni simu moja. Bana Mo tajiri na
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.